Kama kulikuwa keen, nilikwambia in the presence of testosterone kwa testicles, unaona FSH inapeananga instructions za sperms kuundwa. So kumbuka hii testosterone yenye niko nayo naidunga kwa muscle. So the amount of testosterone in my testicles pia imeenda chini. So pia sperm production inaenda chini. So tukikula steroids at some point, tukikula steroids for long, especially zile mbaya mbaya, na ukuli zinc, msee, kuna time inafikanga hivi unapiga shughuli yako, unapiga shughuli yako. Afu unajua kuna ile time unakuwa umekaa mbaya hivi, yani unapiga hivi, unapiga njoti yako, unasikia umepiga kitu yenye labda ungechapisha kwa ukuta mpaka jirani asikie ni kama pa hivi. Lakini time nyingine inakuanga njoti inaacha kuwa thick, inakuwa very thin kwa sababu sperms zimepungua. So hapo ndio unajua fertility haiko sawa.
Hence the fertility drug now.
Fertility drug, that's why I'm taking a fertility drug now. So in as much as I'm taking testosterone to kupunguza ile testosterone production yangu, na ndio nikuwe na testosterone mingi kwa mwili, because of course makende zangu haziwezi toa 1 gram ya testosterone. Nobody does that. Especially in this time and age. But they wazee wengi huko nje, hata wenye wananiangalia saa hii, they are low on testosterone. Na kama hawaamini, waende Jalaram Medical Services, iko Parklands, waende wapimwe free testosterone waone. Hakuna kitu. Wazee siku hizi, waone vile wako na tits. They are very high on estrogen.
Nilicheki nani majuzi.
Unaona wazee, as long as unatembea uko na tits hivi. Mwanaume, ukiona mwanaume huko nje anatembea ako na matiti, hiyo ni kumaanisha ako high on estrogen.
Yeah, acha tuangalie tu.
And ile signal yenye na ile signal yenye unajua sasa the problem is, by the time unamea matiti, ni kumaanisha umekuwa high on estrogen for a very long time.
Lazima tuangalie. Cheza na nipples.
And the problem is, siku hizi hata sio sasa estrogen iko juu. Kuna vitu zinaitwa phytoestrogens. Kama hizi chupa za maji za plastic, maji inakaa kwa chupa za plastic, si ndio? Sasa hizi microplastics na PSS, zinaitwa PSS. Polyfluorocarbons, alkyl carbons, zinakujanga zina mimic estrogen. So sio estrogen in actual sense. So zikikuja kwa estrogen zinashikana na receptors zake hivi na zinafanya the same effects. So unapata wasee siku hizi wameharibu lifestyle yao, diet, wanavaa tights za gym. Tights za gym zenye mademu vaa zinakuanga na hizo PFS mingi sana. Na mzee, na sasa hiyo unajua iko kwa genitals zako. Na unaona siku hizi wazee wanavaa hadi tights. So ndio maana unaona siku hizi wasee wanatembea na tights kwa sababu not that they have so much estrogen, because they don't even have testosterone anyway. Because estrogen comes from testosterone. But wanakula vitu zina mimic estrogen.
Oh, okay.
Zinakaa kaa estrogen, na receptors za estrogen zina bind nazo, zinapeana the same effects. So as long as uko na hiyo, my friend, as long as uko na tits, bro, I guarantee you, enda upimwe testosterone iko chini. We kaa we ni mwanaume na asubuhi ukivaa shati ama vest, unaonga nipples zako zikipush through your vest ama unajiona kweli hii ni matiti niko nayo hii, enda upimwe testosterone, hakuna kitu.